Sio kweli. Tumbo limeisha.
Unaona hiyo? Dada huyo hapo. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, reporter wa Ayo TV kutokea Kigoma. Na sasa hivi niko katika uwanja wa ndege wa Kigoma kwa ajili ya mapokezi tu ya yule jamaa wa Yanga Mang'suli Hussein ambaye alianza kutengeneza rekodi yake ya kutembea kwa miguu Aprili 15 kutokea Kigoma mpaka alipofika Dar. Alitumia siku 22 na alikuwa lengo lake ni kwenda kucheki mechi ya Simba na Yanga, na hatimaye aliweza kufika tarehe 8 mwezi wa 5, lakini saa 4 usiku na mechi haikuchezwa, na hata ingechezwa kimsingi asingewahi kwa sababu alifika usiku. Sasa hivi ni mapokezi na mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwa ajili ya kuja kumpokea, na aliahidi kwamba atarudi na ndege, na sasa hivi tuko uwanja wa ndege hapa tukimgojea na ametoka Dar. Ana mengi ya kuzungumza, utamsikia, na mashabiki wamekuja kumpa hongera ya kutembea kwa miguu kutokea Kigoma mpaka Dar.
Safari yangu nilianza tarehe 15 majira ya saa 8 kuelekea Dar es Salaam. Nikaingia tarehe 8 majira ya saa 1 Dar es Salaam, lakini mechi ikawa imeahirishwa. Lakini pia nikawa ni mwenye kurudi tena Kigoma, ambapo leo tarehe 14 majira kama ya saa 3:30 airport Kigoma. Kwanza nilijisikia vibaya, kwa mfano kwamba mimi ndio kama nilikuwa ni mgeni kama rasmi, mimi ndio nilikuwa master wa mechi, ikaahirika. Kwa kweli sikusikia vizuri, sikusikia faraja. Naona tado yangu Mwenyezi Mungu alikubali. Ndio maana kwanza kupanda ndege.
Umejisikiaje safari Tanzania?
Faraja sana. Nimeona kwamba kumbe mguu una faida, mguu unakutoa sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine.
Hii safari wamewezesha kina nani?
Hii hapa JSM.
Unaweza kuwashukuru?
JSM nawashukuru sana, nawapa support kubwa sana, wamefanya kitu cha maana sana, na mimi kama mpenzi wao nimeridhika na mambo walionifanyia. Mungu awalipe sana. Mechi hii hapa nilikuwa naomba ndugu zangu JSM basi utume tena tiketi ya ndege, kwa sababu mimi bado mechi sijaiona, na mimi lengo langu ni kuona mechi. Taomba tena waweze kuniletea tiketi ya ndege nirudi tena nikaangalie mechi. Jamaa ambaye alinipa pesa tu ilikuwa JSM tu, na jamaa mmoja jana wa maeneo ya Buguruni kule, jana Buguruni, basi ndio alinipa t-shirt tatu, shati mbili, t-shirt moja pamoja na suruali ambayo nimevaa hii hapa. Support abaja dogo mmoja tunalisupport kama 60,000 basi. Tena mtu kutoka Burundi.
Sio kweli. Tumbo limeisha.
Unaona hiyo? Dada huyo hapo.